Plus mchezo ambao umechezwa hii leo ni mipango ya 100% kwa sababu tunakoelekea tunaelekea kwenye vita kubwa, inahitaji kuja kumfanyia mtu surprise pale uwanjani.
Sawa, Zanzibar lini na maliza?
Bado sijapata taarifa yake sasa.
Ah.
Bana, Ahmed, kwa faida leo tuliochelewa kidogo. Alhaji, tuzetu.
Semaje? Hongera bwana, tamasha limefana. Pia tumefurahi kuona umeingia, umewapa watu utalii ambao hawakutarajia. Tamasha, tuambie namna ambavyo binafsi ulivyojiandaa na ulivyoliona.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bana, hebu wape funguo wafungue wakae pale. Tunamshukuru Mwenyezi kuja kula mtu wala kutafuna nyama ya binadamu, walikuja kwa ajili ya, na hata mechi vile vile ni mechi ya maonesho, kila mtu kuwa na anafanya vululu vululu. Semfuko anakaa kitasa, mara anasogea mbele, yani ile ili mradi kila mtu aoneshe uwezo wake na kila mtu apate nafasi ya kucheza. Uweze kujiachia kwenye mechi kama hii, kwa sababu hawaangalii wana Simba peke yake, wako wengi wanaoangalia matokeo, namna ya kucheza. It's not a big deal at all. Muhimu ni kwamba vijana wamepata nafasi nyingine tena ya kuamsha mwili. Steven Barker anakwenda sasa kukaa na jopo lake la wataalamu na kuangalia mchezaji mmoja mmoja ili afanye selection ya wachezaji 18 ambao takwenda kuwatumia tarehe 12 kwenye Ngao ya Jamii.
Kwa maelezo yako ni kama kuna kodi ilikuwa inafichwa hapa.
Muhimu sana, huwezi kujichanua, kujiachia tu. Tupo kwenye katikati ya vita, kwa hiyo lazima kuna vitu vifiche na kuna vingine uvioneshe kwa rangi tofauti.
Wanakukuruka wale Simba. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi na mwanzoni miguu ilikuwa inatetemeka kidogo. Sasa hapa leo Mungu wangu, nikawa nishapiga na sala yangu ya mwisho. Sijui umeelewa eh? Ehe, tunasemaje Waislamu vile?
Tashahadia. Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
ya Rasulullah.
Hapa liwalo na liwe, nimeshakufa na shahada yangu nimetoa.
Kwamba lolote na liwe.
Nitakumbuka kumbukwa na wanasimba siku mbili tatu, watasahau, maisha yataendelea, nitabaki kama shujaa.
Yataendelea. Ulikufa siku ya sikukuu.
Miaka 90. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nina uoga, lakini baadaye kadri nilikuwa ninavyozidi kwenda nikawa ninazoea ile hali, na of course tulichukua tahadhari zote za kitaalamu. Tulikuwa na askari pale kutoka TAWA ambao walikuwa na silaha za moto. Kwa hiyo kama yule simba angekukuruka, alikuwa anachezea shaba ya mbavu, shughuli yake imeishia hapo na tamasha lingeendelea na story nyingine mpya kabisa, Simba vuruga tamasha la Simba Day.
Msemaji, hizi interest, hizi uvaaji wako ubunifu ni inakuumizaga kichwa au kuna mtu ambaye mnakaaga chini kama kamati, bwana tunaingiaje? Ni kitu gani ambacho huwa kinakupa?
Kusema kweli tumeyatafuta makubwa ambayo yanatukosti. Kuna wakati mpaka mnajiuliza hivi mwakani tutafanya kitu gani tena? Tunakaa jopo la management ya Simba, tunajadiliana, bana, mwaka huu tufanye kitu gani? Kwa kwanza kuulizwa huwa ni mimi. Ehe, interest yako ni nini mwaka huu? Yaani unaingiaje mwaka huu? Kama nina idea nasema, kama sina bana mimi mwaka huu mweupe. Kwa hiyo wengine wanaibuka wanatoa mawazo. Kwa hiyo tumekaa kwenye kikao bana, unajua zamani kuingia ilikuwa ni kawaida tu, naingia na nini, lakini tukabadilisha ile uingiaji uwe ni sehemu yenye mvuto ya ndani ya Simba Day. Kwa hiyo tukafanya ya kwanza, ya pili mpaka hii ya tano. Hivi sasa kila mtu anasubiri ataingiaje ndani ya Simba Day. Kwa hiyo tulikaa kwenye vikao tukakubaliana mwaka huu acha tuingie na Simba original. Baada ya hapo michakato ikaanza, tukaenda Dar es Salaam Zoo, tukazungumza nao, tukafuata procedure zote. Kilichobaki sasa unavaa kitu gani ili ufanane na wanyamapori. Ndio nikazungumza na watu wa hifadhi ya Ngorongoro, ndio wakanipatia yale mavazi. Nikasema hapa ni muhimu nijifunike na sura ili watu wasione sura ya uoga wakati nakatiza pale na Simba Sports wale. Kwa hiyo nikavaa lile maski, jasho, wasiwasi ikawa ni ndani kwa ndani, watu hawaoni, wanaona komando tu. Mwisho wa siku tumemaliza pale, Simba karudi na yeye ndo nikavua pale, nikashusha pumzi, nikamshukuru Mungu, mambo yaka. Kwa hiyo ni mchakato ambao unasimamiwa na management ya Simba, ndio tunafikia kuwa na matukio kama haya bora ya kuvutia.
Ule udj kweli au bobish?
Nimeenda kushtua kidogo pale.
Sio bobish kwamba uliandaliwa playlist.
Moja kati ya nachagua mwenyewe ngoma ninazozipenda pale.
Eh?
Nipige kwanza ya Tambeni wana Simba, alafu nikaja nikawashtua watu na pombe na watoto.
Sio sigara.
Baada hapo nikaja nikawapigia DJ.
DJ.
Ni mambo ambayo niliyapanga kabisa.
Ahmed.
Bana, tamasha.
Ahmed.